Hapa yuko mwenyekiti wa wafugaji. Mwenyekiti wa wafugaji yupo? Nimesikia amealikwa, amekuja. Yupo mwenyekiti wa wafugaji? Huko kwa wafugaji, swala la rushwa ni swala la kawaida. Kwa hiyo nataka muambie awape salamu wenzake, tutashughulika nao. Wanakwenda kulisha kwenye mashamba ya watu, wanafanya uhalifu, alafu wanajificha kwenye kichaka cha rushwa. Lakini nilitaka nimpe salamu, akawaambie wenzake, na hii Mheshimiwa DC mpelekee, wafugaji wote watoke kwenye misitu ya TFS. Na nimeshamwambia meneja wa TFS kanda ya Kusini aandae operation maalum ya kuondoa mifugo kwenye misitu ya serikali. Kwa hiyo waanze kutoka kabla operation haijawafuata. Na mimi nilitaka niwaambie hapa.
Uongozi wa serikali ndio wenye mamlaka, na uchafu nafikiria sana sana unatokana na viongozi wa vijiji ambao unaoleta yote migogoro, na hilo ndio halipingiki, liko wazi kabisa.
Mm. Wanawakaribisha wafugaji.
Wanawakaribisha. Mimi nashangaa kuambiwa sisi wafugaji tunajikaribisha. Mimi na shida ya nyasi, na shida na chakula ambacho nimepigwa naitoa sahani moja, leo niite watu 10, wakati ilikuwa sahani moja kunilenga mimi. Hilo halipo, lakini kila ninapohojiwa naambiwa kwamba ninawakaribisha wafugaji. Nitawakaribisha mimi mwenyewe nina njaa, alafu nikaribishe tena, tutashibaje? Mimi ningependa hata nikikuwa peke yangu sahani nile peke yangu ili nishibe nilale vizuri.
Mm.
Lakini leo nimwakaribisha watu 10 kwenye sahani ambayo ilikuwa nimekadiriwa kwamba ni mimi nitashiba sahani moja hii. Hilo halipo. Kwa hiyo hiyo njia inatokana na viongozi wa serikali, viongozi wa vijiji ndio wanaoingiza wafugaji kwa wingi.
Kwa hiyo
Mpaka sasa tuna wimbi kubwa sana mwaka huu katika wilaya ya Liwale kwa ajili ya wafugaji ambao wameingia, ambaye ni mafuriko.
mm.
Naweza nikasema ni mafuriko ambaye sijui kama kwa kuyatibu ndio tunaweza tukatibaje hayo maradhi. Maana naweza nikaita kama maradhi ya mafuriko au mvua ya mafuriko, kwamba sijui kama tutaizuiaje.
Ya wafugaji. Mm. Mm.
Mpaka hapo serikali ielekeze kabisa, yani kamili kabisa, kwamba hatukatai kama maeneo yapo wasambaze jamani, wengine huku wengine huku. Kwa mfano eneo letu la Kimambi ila kufugia limeshajaa. Lakini mimi si ni mwenyekiti wa wafugaji wa wilaya, kwa hiyo huwaga nachukuaga takwimu katika kata ambazo kuna sehemu tatu ambao walikuwa ambao ndio hata wafugaji wanatambulika: Kimambi, Ilombe, Mtapata. Wengine ambao hawako kwenye sehemu ya kufugia, angawaje wafugaji wamo, lakini wale hawako kwenye orodha. Mimi ninaunga mkono kwamba ambaye ameingia bila utaratibu, ile ni sheria, kwa sababu wewe utambuliki, na hao yanatuletea madhara kwamba mtu ambaye hatambuliki kwanza hajulikani kwamba ni nani, sawa. Kwa hiyo hawa ndio wanatuletea madhara wakati mwingine, kwa sababu anaweza akafanya maovu alafu akachanjambuka, hatumjui. Kwa hiyo wengi wao wanafanya wakati mwingine, sasa linazuka jambo wafugaji na kwa wafugaji, amefanya mtu mmoja au wawili ambao hawatambuliki. Sasa inatakiwa wale wanaotambulika kisheria, kwa mfano kama sisi tuna makazi zetu, tuna mashamba, tuna nyumba zetu, tuna eneo la malisho ambalo limetengwa kihalali, ila inapokuwa kiangazi ndio tunaenda mto Ikulu ambao eneo sisi la Kimambi la wilaya ya Liwale halina maji. Kwa hiyo kiangazi sasa, msimu wa kiangazi, wakati watu mazao wameshavuna, ndio tunaenda kunywesha mto Ikulu.